Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya
Je, huu uwanja.
Na yule amekuja kuangalia vipaji vya Tanzania na hasa hasa kwa upande wa Yanga. Na ndio maana hata jana Arsene Wenger mwenyewe alitaka kuondoka na wachezaji, lakini hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amemuona pale wa kuondoka naye kwa upande wa watoto wa Mudi. Kwamba watoto wa Mudi wameonekana ni watoto na timu yenyewe watoto, wachezaji wenyewe ni watoto. Lakini jana ile kama angekuwa ni Yanga anacheza pale, basi Pacome tungemkosa, Mzize tungemkosa, Faridi Musa tungemkosa, Yao Yao tungemkosa. Lakini Arsene Wenger mpaka anaondoka pale. Mimi naweza nikasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo kila Mtanzania na kila tena sio Mtanzania, kila binadamu aliyokuwepo duniani anapenda kuja Tanzania kwa sababu nchi yetu ni amani, ni ya uhuru, yani ina kila kitu na ina utalii wa kila aina.
Sasa ile shughuli ilikuwa ya Simba, sasa Yanga ameingiaje humo?
Mimi nani, wewe ulimuona kuna shabiki yote wa Yanga kaenda pale?
Wengi walijitokeza, wengi walijitokeza.
Mimi sijawaona ndugu yangu. Unajua watoto wa Mudi unaweza ukakuta amechukua jezi za Yanga akawavalisha watoto wa Mudi ilionekane mashabiki wa Yanga wamekwenda. Mimi nilikuwa nimewasiliana nikiwa kama rais wa yote Tanzania, mashabiki wote nimewasiliana nao, hakuna mwanachama wala. Ukimkuta shabiki kana watoto wa Mudi, na kama ni shabiki wa Yanga mwambie aonyeshe kadi ya wanachama, lakini ukimkuta hajaonyesha kadi, huyo sio mwanachama wa Yanga, huyo ni mtoto wa Mudi kavalishwa jezi, inaonekana Yanga wameenda. Kwanza Yanga naenda, na wakati wao wenyewe walishasema kwamba ile shughuli sijui michuano ile sijui haituhusu, watu wanaonyesha hivi. Sasa inatuhusu vipi sisi? Na ndio maana tukaamua kuachia. Mimi nilikuwa kwenye kibanda umiza naangalia watu wanaofanya hivi vidole. Sasa
Kwa jana ulikuwa unashabikia timu gani wewe?
Mimi jana nilikuwa Mwarabu shehe. Mimi jana nilikuwa Mwarabu, nilivaa msuli, nilipendeza, nikamwambia Mwarabu nipigie saba mtu. Lakini sasa nilivyoona mvua nikasema mama yangu, watoto wa Mudi ashaanza kudondosha mvua, haya ni mambo ya ukinyemba.
Mvua ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Miezi minne mitano sita kulikuwa kuna hata mvua, jua lilikuwa linagonga mpaka tunatafutana huku. Lakini nashangaa cha ajabu jana mvua ilikotokea. Tena mvua ile ilikuwa ya maajabu, inagonga huku jua linawaka. Nikasema watoto wa Mudi. Miaka ya nyuma watoto wa Mudi ukiona mvua inanyesha unajua watoto wa Mudi wanashinda. Watoto wa Mudi hawa wana mambo matatu manne kushinda uwanjani. Aidha kubwagie mvua, magoli ya ukinyemba, magoli ya offside au kupulizie madawa vyumbani, miguu menge menge. Hao ndio watoto wa Mudi. Lakini ukiwakamata sekta zote hizo, watoto wa Mudi hawana mpira, hawana maajabu, hawana lolote.
Kashindwa kufurukuta hapa miamba ya soka barani Afrika Al Ahly, ambaye msimu kadhaa Simba ameweza kupata matokeo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa mara nyingine hajaruhusu goli, ameweza kuruhusu kutoa sare. Akienda kwake unaona Simba anapata magoli.
Kwanza wanavyosema, unajua watoto wa Mudi kilichokuwa nawapa kiburi, wanasema kwamba Waarabu wanawaweza. Wao wanakuja kutuletea habari za zilipendwa sasa. Wanakuambia miaka ya nyuma walikuwa wanafunga nini Waarabu. Sasa miaka ya nyuma nakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna corona duniani. Sasa huko dunia zingine huko mipira shughuli zilikuwa zimesimama. Ila hapa kwetu Tanzania hayati Magufuli I am in peace huko alipo, alikuwa anasema kazi ziendelee, hakuna mapumziko na mpira uendelee. Na kwa hiyo watu walikuwa wanapiga mpira kama kawaida, ile nchi za watu kulikuwa kuna hata mazoezi. Sasa Mwarabu alipotoka kwa na mazoezi, ndio mtoto wa Mudi akamvizia Mwarabu ambaye hana mazoezi, akawa anajipigia, ndio akaja kutuletea habari za zilipendwa kwamba Mwarabu anamuweza. Sasa Mwarabu tukamwambia mambo matatu: huyu akubwagie mvua, magoli offside, ukinyemba pamoja na nini na corona. Sasa corona kipindi hiki hakuna mvua, tukaiona jana imenyesha, tumeona ukinyemba. Sasa Mwarabu alichobugi alimgonga kipindi cha kwanza, alichobugi kuingia vyumbani kipindi cha pili. Unaona?
Vile vyumba si vinalindwa mzee wangu. Sasa hivyo vitu vinaingiliaje?
Watoto wa Mudi hawafai. Unajua kila mmoja anamwambia kwake ni kwake. Kwa sababu hata wewe mwenyewe, hata benki yenyewe inalindwa, lakini kutoa watu wanaenda kuiba. Kwa watoto wa Mudi wale ni wajanja, ni wajanja. Naweza nikakwambia kwenye mechi ambayo tumemaliza sisi ambayo ya kimataifa tuliocheza na El Merreikh pale nani pale Azam. Watoto wa Mudi walikuwa wanacheza, wanakwenda kucheza siku ya pili yake pale. Sisi tunaondoka watoto wa Mudi hata walikotokea wakauvamia ule uwanja, wanakuambia sisi tunaondoka, kuna mambo nataka kuyafanya. Kwa unaona na walinzi pale wa Azam wapo pale, lakini waliweza kuingia wakafanya mambo yao mandumba ndumba pale. Tena sio walichezaga sio na timu gani pale siku ya pili yake. Kwa watoto wa Mudi kama nilivyokueleza, wana mpira wa chakubanga chakubanga, mpira wa mguuni hawauwezi. Mpira wao ni wa chakubanga chakubanga, wa kubwagie mvua, wa kupulizie madawa, magoli. Na ndio maana ukiangalia Ushawahi kumuona Yanga anafungiwa manani yale maneno ma VAR? Ushawahi kuona Yanga anafungiwa ma VAR?
Sasa VAR si hata Ulaya tunaona VAR zinafungwa, VAR zinafungwa ili kuweza kutoa utata. Hilo ni jambo ambalo linataka kupaswa kupongezwa kwa Simba kwa sababu wameileta VAR ndani ya uwanja wa Mkapa.
Yaani wale sio wanatakiwa wapongezwe. Yaani wale wameonekana dhahiri kabisa kwamba magoli yao ya offside. Ukija kwenye mechi ambayo wamecheza na Singida Big Star, goli la offside kabisa dhahiri kabisa. Alafu linakuja kukataliwa goli ambao wamefunga Singida Big Star, blockbuster one misery. Watu wakashangilia, wanasema kamba. Mwisho wa siku refa yule kwa sababu ni wa mchongo, ni watoto wa Mudi tangia miaka hiyo, akasema offside. Huku goli la Singida Big Star akasema offside, ila huku watoto wa Mudi wakasema no offside, wakasema imo. Ukija kuangalia kwenye mechi waliocheza soko nne dhidi ya Bwana Jela, mtoto wa Mudi huyu huyu kapelekewa pira winome pale. Pira Bwana Jela, pira nyapala pale. Unaambia ulimi umemtoka ulimi undala mpaka unaburuta chini. Kala kidude pale. Ndio mwisho wa siku ndio yeye anakuambia hawawezi kushinda bila makafala. Anaingia John Bocco, mwisho wa siku kapasuka kichwa, kavuja damu, watu wanazoa damu pale. Kafara hilo kaka, ndo anapata goli la kwanza, wanasawazisha, wanapiga na la pili. Nimekwambia mpira wa watoto wa Mudi, magoli offside na ukinyemba. Ukimkamata hapo, biashara imeshaisha shehe. Ndio maana nimekwambia ma VAR yale sio kuipongeza. Sasa kama kweli ni wafungaji wa VAR, mbona akimaliza mchezo watoto wa Mudi waga na yaondoa? Kwa sababu gani? Sisi Yanga tunaga magoli offside.
Inatumika kwenye michezo mikubwa.
Michezo Kwa mechi za kimataifa ya klabu bingwa hii sio michezo mikubwa.
mikubwa.
Si, hebu nitajie mechi mojawapo ambayo Yanga akacheza imefungwa VAR. Nitajie mechi gani?
Hamjacheza hatua za hatua zile michuano yenyewe ile ambayo imeshiba ile.
Ehe, sasa ngoja. Hivi alobeba ubingwa wa nchi wanaita michuano ya mabingwa wa nchi. Sasa unajua unaposema ligi ya mabingwa ina maana mabingwa ambao wamebeba ubingwa katika nchi hiyo. Sasa nitajie kati ya michuano hii ya jana, haijulikani kwanza kanuni zake, tumeona imekurupuka tu ilikokurupuka. Yaani hii michuano ya jana hii ni sawa sawa na ile michuano ambayo wameileta watoto wa Mudi kipindi kile, ilikuwa inaitwaje ile michuano ya ulevi ile. Kuna michuano fulani
hii michuano ambayo imemleta rais wa FIFA, yani rais wa mpira duniani kote imemleta, rais wa mpira Afrika imemleta. Nini kocha wa Arsenal wa zamani Arsene Wenger ametua Tanzania, afu wewe unaibeza hii michuano. Hivi unaona watu watakushangaa kwamba mzee Kapinga kuna kitu, kuna fuse fulani hivi kichwani zimefumuka.
Ndugu yangu, unajua wewe unapenda niwe narudia kama tangazo ya vifo. Ukinisikiliza kwa umakini nazidi utakuwa umenielewa. Nimekwambia katika nchi yetu ya Tanzania, duniani kote hakuna nchi yenye amani kama nchi ya Tanzania, na hakuna nchi yenye vivutio vingi kama nchi ya Tanzania.
Unataka niambie hawa wote walikuja kufanya utalii?
Ehe, sasa ngoja nikuulize swali moja. Ni kwa nini TP Mazembe hii michuano hii, kwa sababu kila mtu anachezea kwake. Kila mtu anachezea kwake. Ni kwa nini TP Mazembe kahama nchini kwake Kongo kaja kuchezea Tanzania?
Amehama kwa sababu nchi yake hairuhusu kuweza kuingiza baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika kwenye hii michuano.
Kwani hii michuano simetangazwa tangia muda mrefu? Kwani wakati inatangazwa michuano hii nakumbuka ilikuwa si mwaka jana kwenye mwisho wa msimu wa ligi hii iliyopita. Sasa mpaka uwanja ule ukasimamishwa, sisi tukaanza kutafuta viwanja vya kwenda kuchezea, tukachagua shamba nani Chamanzi kule, kwamba uwanja ule upo kwenye makarabati. Kwa hiyo vifaa vikaanza kule, havikuwepo nchini hapa. Sijui tunaelewana, sijui vifaa vikaanza kuletwa kwa ajili ya kutengeneza kukarabati uwanja ule. Sasa wakati wanaleta huku, kwa nini wasingepeleka na kule Kongo? Na experience mwenyewe anayekuja kucheza na TP Mazembe kesho hapa, mbona kitoka hapa anaenda kucheza kwao? Kwa nini TP Mazembe? Nchi yetu sisi, kila mwana unayemwona mwanadamu duniani anapenda kuja kwetu sisi. Ni
Unahisi Kongo sababu ya vita ndio ambayo imeweza kuhamisha huu mchezo kuja uwanja wa Mkapa?
Amani zero. Lakini hapa kwetu kuna amani. Na ndio maana sasa pale kulikuwa kuna mambo haya mawili. Rais wa FIFA kwanza alikuja kuangalia nchi ya Tanzania ambayo inasifiwa duniani kote kuwa ni kivutio cha nchi zote duniani kuwa na amani na vivutio vingi. Akaamua kuja kuiona nchi hii, sawa na kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania hii ndo yule bwana rais wa FIFA akaamua kuja. Kilichomleta Arsene Wenger, Arsene Wenger alikuwa anasikia kuna timu ambayo ilivuna unbeaten 49 inayolingana na Arsenali, kwa alitaka kuja kuiona timu hiyo ni timu ya aina gani.
Mbona kama unanipanga mzee wangu, mbona kama unanipanga?
Mimi sina kudadavulia.
Arsene Wenger alichokuja kukiangalia, kuja kuiangalia timu iliyovuna unbeaten 49 inayolingana na Arsenal. Alichokuja kujiangalia timu iliyobeba ubingwa wa nchi ambao ni Golden Denifu ambao ni Yanga, na alikuja kumwangalia Aziz Ki aliyoletwa kwa mabilioni ya pesa pamoja na Pacome. Na alikuwa anajua kabisa anakuja hapa, alijua Yanga inacheza katika michuano ile. Lakini mara ya kwanza Yanga alikuwemo, lakini filigizo zimefanyika, Yanga akaitoa, akakutana watoto watupu, baba akamtoa. Sasa Arsene Wenger amekuja jana, alijua Yanga yumo, ili aje muangalie Pacome, aje muangalie Aziz Ki, aje muangalie Yao Yao, aje muangalie Mudathir Yahya, aje muangalie Nondo Mwamnyeto, aje muangalie mdogo wangu kutoka Iringa yule nani yule Clement Mzize.
Mzize.
Lakini sasa anakuja kuingia Benjamin Mkapa, anaona nguo nyekundu. Arsene Wenger akasema this is the Simba, what? Nataka nguo zile za kijani kijani. Wakamwambia nguo za kijani hazipo. Na ndio maana mpaka mbele unaisha wameona Arsene Wenger akacheka, anakuambia mimi sijamuona mchezaji yoyote. Na nakuhakikishia kupitia Sanga TV. Jana kama Yanga ingecheza, Arsene Wenger alikuwa hapa pale. Pacome mpaka sasa hivi tusingekuwa naye, Mzize tusingekuwa naye, Yao Yao tusingekuwa naye, Mudathir tusingekuwa naye, Nondo Mwamnyeto wote angeondoka nao.
Anawapeleka wapi?
Angeondoka nao kwake huko, kwa sababu hao mmoja kati ya maprofessional. Sasa hivi umchukue Kibu Denis mwenye jina jepesi kama Mgogo, unampeleka wapi? Magoli yenyewe anavizia mpaka ya magoli ya Ukinyemba, anampeleka wapi?
Nasikia wanayanga mkisikia jina la Kibu mnaweweseka, ni usingizi hampati kabisa.
Na mimi nimekwambia ndugu yangu, namwomba Mwenyezi Mungu, naomba nisife mpaka siku ya tarehe 5 kwenda kumuuliza ule Kibu Denis zile goli mbili ananifunga. Yaani kweli mimi nikimuona yule huoga silali.
Yaani Kibu Denis anakunyima kabisa usingizi.
Yule Kibu Denis mpaka leo mwenye jina jepesi kama Mgogo huoga najiuliza zile goli mbili alinifungaje fungaje. Na naomba niende.
Kiri kwamba Kibu Denis anakunyima usingizi.
Nimesema hivi, yani mpaka nije nilipe yale madhambi na nimuulize Kibu Denis zile chuma mbili alinifungaje fungaje. Wewe Kibu Denis mwenye jina jepesi kama Mgogo anakuja kunifunga, yani zile chuma mbili mimi zinaniuma mimi.
Lakini ametupia jana katika mchezo dhidi ya Al Ahly.
Ehe, ukinyemba huo.
Kuta ambao upo fresh, lakini pia goalkeeper ambaye yuko vizuri. Jana Kibu Denis ametikisa nyavu pale. Unahisi ni ukinyemba bado unaendelea?
Nimekwambia Kibu Denis magoli yake ni ukinyemba ukinyemba. Hebu nimekwambia kwamba wale ni ukinyemba. Nimekutajia kwenye mechi ambao Boko kapasuka katoka damu Mbeya kule. Jana tena damu zingine zimetoka pale. Unaona nani yule?
Hiyo ni ajali ya kawaida katika michezo.
Nitajie mechi yoyote ya Yanga hata ya kirafiki ambao kuna mchezaji yoyote katoka damu. Nitajie tangia Yanga mwaka 1935 ianzishwe. Nitajie mechi moja tu ambayo Yanga kuna mchezaji katoka damu. Hakuna. Lakini watoto wa Mudi wakubwagie mvua au watoke damu, magoli offside. Sasa jana wameshindwa kufunga magoli offside kwa sababu VAR ilikuwepo, rais wa CAF alikuwepo, Arsene Wenger anayejua mpira halikuwepo. Kwa hiyo nimekwambia watoto wale bila kutoa kafara mpira bado hao. Kama muamini, so naenda kurudiana kule siku ya Jumanne. Ndio maana nimekwambia siku ya Jumatatu tuna mambo mawili au matatu, kwenda kupiga lambilambi. Huyo alozimia jana alokufa nusu kaputi kule Uarabuni akifa, tutaangalia sisi wanachama au mashabiki tumzike huko huko ama tumsafiri. Shehe, kazi shehe ile shehe. Kwa sababu ukiangalia watu wanasema mbili mbili anaenda kupindua meza. Wale hawalii chakula kwenye meza, analia kwenye mazulia, kwenye mijamvi, anaenda kupindua majavi au unajua nimekwambia karuhusu chuma mbili.
Atatandua javi.
Kwani watoto wa Mudi kilichomtoa Djibouti ni nini kwenye michuano hii ya kimataifa? Kitu gani? Mechi ya kwanza waliopiga pale Zambia, wametoka mechi ya kwanza 2-2, walipokuja kutoka hapa 1-1. Kilichomvusha Simbilisi ni nini? Kwa sababu yule karuhusu nini? Magoli mengi kule kwake. Kwa hiyo maana nasema umeruhusu goli nyingi, maana yule Simbilisi ana goli la ugenini. Kwa hiyo hata wale mabwana wana faida hapa. Simbilisi karuhusu goli nyingi baba. Ile goma lile la watu wazima shehe. Mwarabu namwona hivi, Mwarabu anakuachaje? Mabilioni ya pesa kuacha mtoto wa Mudi wa Mzururaji FC mlala nje. Wewe mtoto wa Mudi arudi.
Hebu usikie hii. Ahmed Ally jana alisema Simba Sport Club ndio timu pekee ambayo inaweza kuwaleta na kuwaunganisha Watanzania na wachezaji wakubwa, lakini pia makocha na marais wakubwa wa Afrika kwenye nchi ya Tanzania. Wewe hili unakubaliana nalo?
Ako katoto kamudi ka mediali yako. Mimi ndio nimekwambia kale katoto kwanza siku moja angekakamata, wangeenda kwanza wangecheki kwanza hedi ziko sawa. Kwanza kengezungumzia kwanza tumetokaje tokaje sare nyumbani. Unapokuja kuzungumzia timu ambayo inaunganisha sijui makocha. Jamani, si mimi ndo kuzungumza, nimekwambia makocha wale hawajaja kutoka kwa ajili ya watoto wa Mudi.
Kwa nini waje siku ya Simba?
Makocha
Yaani Simba anacheza na wewe wenyewe, kwa nini waje?
hapa katikati hapa walificha kafu. Kafu waliweka orodha na Yanga akiwemo. Kwa wale makocha wale wakina Arsene Wenger walipata taarifa Yanga na yeye yumo.
Bwana, kuna michuano hapa nimetoka kuambia kulikuwa
Ina maana mabadiliko ya ratiba kusema Yanga hayumo msije hayakuwepo.
Yaani mabadiliko ya kusema Yanga hayumo yalikuwa hayapo. Wale mabwana wanakuja hapo walijua kuna michezo hii miwili ndani ya nchi. Sasa nikumegee siri. Kwenye mechi ya Jumapili ndio walikuwa wanajua Yanga anakuja kufanyaje? Anacheza. Sasa wanakuja kushtuka kumbe ni expense na nani? Na nani? Na Mazembe.
Mazembe.
Unaona shughuli hiyo?
Kwa hiyo tutegemee kumuona Arsene Wenger siku ya Jumatatu.
Sasa Arsene Wenger kwanza anaondoka. Arsene Wenger anaondoka, anasema kwa sababu hao waliocheza nao jana Waarabu hawa, kwenye mechi za kimataifa ligi ya mabingwa hatua ya makundi tunakuja kucheza nao sisi. Arsene Wenger anasema atarenew tena, yani atarudi tena kuja kuwachukua kina Pacome. Sasa kwenye mechi hiyo ambayo tutakuja kucheza sisi kwenye hatua ya makundi, Arsene Wenger anarudi tena, anakuja kuangalia vipaji, kwa sababu mpira wa jana Arsene Wenger alikuwa anasinzia tu, hakuna burudani ile nao ulikuwa unaitaka shehe. Kwa hiyo anasema kwenye mechi ya kimataifa dhidi Yanga ya dhidi ya Waarabu, anakuambia atarudi tena kuja kuangalia kina Pacome, anakuja kuangalia kina, nakwambia tutakuja kuwakosa wachezaji hapa. Nimekwambia Arsene Wenger hakuja kwa ajili ya watoto wa Mudi. Rais wa kafu wa FIFA hakuja kwa ajili ya watoto wa Mudi, aje kwa watoto wa Mudi kwa lipi alokuwa nalo.